Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu yangu Muislamu, na leo nataka nikupe nasaha nyingine, ewe ndugu yangu, ewe mwanamke wa Kiislamu. Leo nataka nizungumzie kuhusu nafasi ya mwanamke kwa mume wake, au haki ya mwanamke kwa mume wake. Taishi katika hadithi ya Abu Huraira, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, law kuntu amira ahadan an yasjuda li ahadi la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Rawahu Tirmidhi. Hadithi inatokana na Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau kuntu amiran, lau kama ningalikuwa ni mwenye nafasi, mamlaka ya kumwamrisha, ahadan, yoyote yule, an yasjuda li ahadi, kwamba amsujudie binadamu kumsujudia mtu mwingine, la amartum mar'ata, ningelimuamrisha mwanamke, antasjuda li zawjiha, amsujudie mume wake. Lau kuntu amiran ahadan, laiti kama ningalikuwa na uwezo, mamlaka ya kumwamrisha yoyote yule, an yasjuda li ahadi, amwamrishe mtu mwingine, la amartu almar'ata, ningalimuamrisha mwanamke, antasjuda li zawjiha, kwamba mwanamke huyu amsujudie mume wake. Lakini sikupewa mamlaka hayo, sikupewa mamlaka hayo, lakini kama kungekuwa kuna nafasi ningefanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kalitaja suala hili, kama ningekuwa na uwezo wa kumwamrisha ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Na tunaona kama wanavyuoni wanavyosema kwamba kitendo cha kusujudu kinaonesha kukubali kuwa dhalili mbele ya yule uliyekuwa unamsujudia. Kwa hiyo maana yake hadithi hii inamuongoza na inamuelekeza mwanamke wa Kiislamu kuweza kufanya kila aina ya unyenyekevu katika kunyenyekea kwa mume wake, kwa sababu huwa jannatuki wa naruki, kwa sababu mume huyu ndiyo pepo yako na ndiyo moto wako. Kwa hiyo kujidhalilisha katika njia ambayo haiendi kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unavuna kasbu, alkasbu, machumo, mavuno, ridhallahi Subhanahu wa Ta'ala, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zinakuja baada ya kupatikana ridha zauji, radhi za mume. Ndugu yangu Muislamu, haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa mnyenyekevu katika utaratibu ambao hauendi kinyume na sheria za Kiislamu. Hapo utavuna malipo mema, utavuna kuweza kupata uhakika wa kuweza kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.